Baba mwaminifu, Mungu wetu, Mungu Bwana, Roho Mtakatifu Bwana, karibu Baba, tunakushukuru, unatupenda kila siku. Ni Mungu usiyependa kuona tunaangamia au kupotezwa. Karibu sasa Baba yetu mwaminifu, upate Bwana kusema nasi kwa Roho wako Mtakatifu. Sema nasi Bwana, tuko tayari kusikia. Na amuru moto wako upate kushuka na kuteketeza majeshi ya giza kwa jina la Yesu Kristo. Anasimama kupinga pepo wabaya, hawana mamlaka katika ibada takatifu hii. Asante Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu. Pokea utukufu, heshima na shukrani. Sema nasi kwa kuwa watoto wako tunasikia, katika jina la Yesu, amen. Mungu wetu anatupenda sana, yeye ambaye hutukusanya kwa ajili ya kutulisha neno lake. Hivyo tunamtukuza Mungu wetu ikiwa wote tunaendelea kuwa hai, kuwa wazima katika roho na katika miili yetu pia. Tutegee sikio letu sasa tupate maarifa, kwa kuwa Mungu ni Mungu atufundishaye ili tupate faida. Somo letu la leo ambalo tunakwenda kutafakari lina kichwa kinachosema uongo tangu tumboni. Uongo tangu tumboni. Somo hili kuna mambo tunakwenda kujifunza. Mwanadamu anapokuwa yuko tumboni au pale ambapo tunakuwa wazazi wetu au mzazi wetu ambaye ni mama anapokuwa ana ujauzito na ndani kunapokuwa kuna mtoto, huwa kuna uwezekano kabisa yule mtoto akawa anafanya maovu akiwa bado yuko tumboni. Na ndio maana sasa hata mtoto huyo anazaliwa akiwa tayari maovu yako pamoja na yeye, licha ya kurithi pia dhambi ya asili kutoka kwa Adamu na Hawa. Maana tunazaliwa tukiwa tumerithi, kwa sababu mimba huwa wazazi wetu wanaichukua, mzazi wetu ambaye ni mama, maana mama ndiye anayebeba mimba. Mimba hiyo anaichukua akiwa hatiani. Hii kuchukua mimba akiwa hatiani ni nini maana yake? Anabeba mimba akiwa huku yuko mikononi mwa shetani, kwa sababu maandiko yalishatuambia katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. B yake nasema kwamba kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi, yani za shetani. Hivyo mtu yeyote anapokuwa bado hajaokolewa, yuko juu ya uso wa dunia, huyo anakuwa yuko hatiani, maana anakuwa yuko katika mikono ya shetani. Hivyo sasa wazazi wetu wanapooana au kwa namna yoyote mwanamama akapata mimba, hiyo mimba anaichukua akiwa yuko hatiani. Sasa utaona katika kitabu cha Zaburi sura sasa tusome ya 51 mstari wa 5. Zaburi sura ya 51 mstari wa 5, maandiko yanasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Hivyo sasa, kwa sababu tunakuwa tumechukua mimba hatiani, ndipo sasa huwa katika ile mimba mtoto anapokuwa tumboni, uongo huwa unaanzia huko pia. Na ndiyo maana kuna kitu utaenda kukiangalia leo. Tusome sasa neno letu la msingi ambalo ndipo katika moyo wa somo letu, ambalo somo hili litakuwa na vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ndio hicho, uongo tangu tumboni. Alafu kipengele cha pili kitakuwa kinasema toba iletayo msamaha. Sasa katika Zaburi kwenye kipengele chetu cha kwanza, neno letu la msingi, Zaburi sura ya 58 alafu mstari ule wa 3. Zaburi sasa sura ya 58 na mstari wa 3, maandiko yanasema, wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Sasa nataka ujaribu kuwaza. Hem, turudie kwanza mstari huu wa 3. Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Sasa mtoto akiwa tumboni awezaje kusema uongo? Nataka hata wewe ambaye unaisikiliza sasa uweze kujua siri iliyofichika. Wakati ninapokuwa nikiongea haya, hata wewe uchukue muda mfupi wa kutafakari kwamba mtoto akiwa tumboni awezaje kusema uongo. Unajua asili ya Mungu ni Mungu na asili ya shetani ni shetani. Shetani ni baba wa uongo. Hivyo ndio maana mwanadamu anazaliwa amerithi pia dhambi ile ya uongo, kwa kuwa adui shetani ambaye ni baba wa uongo, mwanzilishi wa uongo, yeye baada ya kumtawala mwanadamu sasa hivyo wanadamu wakaambukizwa uongo. Na vile vile kiumbe hata kinapokuwa tumboni huwa kina uwezo wa kusema. Ili jambo nataka uweze kuelewa ni kwa nini mtoto anapokuwa anazaliwa anaonekana ni mdogo. Kinachomfanya aonekane ni mdogo si roho yake wala si nafsi yake, hapana, ni ule mwili anaokuwa amevaa. Lakini ujue kwamba yule mtoto anapokuwa bado hajazaliwa, ujue anakuwa ni mtu ambaye yupo na Mungu anamtambua. Kinachokuja kufanya huyu awe mtoto ni kwa sababu anaingia ndani ya mwili na ndani ya tumbo la mama, kwa kuwa tumbo la mama haliwezi kubeba mtu mzima ndani. Lazima huu mwili ambao ni wa mama ni kama kiwanda kinachokwenda kuzalisha mwili, ili mwili iingie roho, ile roho ambayo imetoka kwa Mungu. Sasa ile roho usifikiri inapoingia kwa Mungu, usifikiri inakuwa ni changa, hapana. Na ndio maana mtoto wako mhubiri, nafsi yake inaelewa, mwongoze sala ya toba. Na ndio maana kwa nini katika Ufunuo tunatajwa hata kwenye hukumu watoto nao wadogo watakuwemo. Ndio maana nishagafundisha somo fulani nasema madhara ya katuni kwa watoto. Lile somo lina upana sana wa mambo mengi ambayo mtu anaweza akaelewa. Litafute madhara ya katuni kwa watoto katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20, Ufunuo sasa sura ya 20 na mstari kuanzia wa 12, hapo maandiko yanasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Wafu wakubwa kwa wadogo. Sasa nataka ujifunze leo upate ufunuo. Nataka uweze kuelewa kwamba mtu huwa hata kabla hajazaliwa anakuwa anatambulika yupo. Na ndiyo maana, kwani wakati ule Mungu anamuumba Adamu, je, Adamu alikuwa ni mtoto au alikuwa ni mtu mzima? Sasa alikuwa mtu mzima pale pale, na akaanza kupewa na mke. Angalia, Mungu anapulizia pumzi ya uhai ndani ya Adamu, na baada ya pale Mungu anamwona Adamu yuko mpweke, anaamua kumtengenezea mke. Sasa Adamu angekuwa mtoto, angepewaje mke? Kumbe Adamu aliumbwa anakuwa mtu mzima hapo hapo.
Ndiyo maana uweze kuelewa kwamba roho inapotoka kwa Mungu inatoka ikiwa ni mtu anayejitambua. Sema ndani ya matumbo ya mama huwa kwa kuwa mwili ndio unaotakiwa, maana kilichoko rohoni ili kije duniani mpaka kiingie ndani ya mwili. Kwa hiyo ndani ya mwili unapatikana mwili utakaokuja duniani na aanza kuwa kama mtoto hivyo, kuzaliwa, kufanya hivi na vile. Lakini kumbe kama kilingekuwepo kijumba kikubwa, angeingizwa humo akawa mtu mzima kabisa moja kwa moja. Na ndio maana Adamu hakuwa mtoto. Tuonesha andiko lililosema Adamu alikuwa ni mtoto akanyonya maziwa ya mama. Hakuna. Amepuliziwa pumzi moja kwa moja, mtu mzima, na baada ya hapo kupewa mke. Kwa hiyo ile nafsi inapokuwa ndani ya tumbo la mama inaelewa. Na ndiyo maana ikiwa maandiko yamesema kwamba tangu kwenye matumbo ya wazazi wetu tumepotea tukisema uongo, hili sasa linatupa kwenda kutafakari kipengele cha pili, toba iletayo msamaha. Nataka niongee kitu kimoja. Wengi wetu huwa tunatubu sawa, lakini wengi huwa hatujatubu kwa kina. Yamkini hata ukiwa kwenye tumbo huko ulisemaga uongo. Ndiyo, ubatizo unaondoa dhambi ya asili, ndiyo, lakini unapokuwa mbele za Mungu ni afadhali kutubu hata zile dhambi ambazo wewe ushaga sahau. Hata kama hujawahi kufanya dhambi yoyote ile, wewe tubu, kwa sababu dhambi huwa inasimama kumshtaki mwanadamu, na kuna dhambi za kujua na kuna dhambi za kutokujua, na zote ni dhambi ambazo mwanadamu ni lazima atubu, lazima atubu. Na ndiyo maana tuwe ni watu kuchukua muda kukaa tunamuuliza Mungu, Bwana, ni wapi nilikosea nikasahau, nikumbushe. Tubu tangu nazaliwa maovu uliyofanya, tubu, jitakase. Na ndiyo maana Mungu anapenda sana tusiwe ni watu wa kujihesabia haki. Na mweleze Roho Mtakatifu, naomba nikumbushe, yamkini kuna maeneo sijatubu kikamilifu. Unaweza ukatubu ukafikiri umetubu, kumbe hujatubu kikamilifu. Na hasa wengi unakuta wanatubu pasipo kuacha dhambi, hiyo nayo ni hatari. Ndio maana unaweza ukatubu na usisamehewe kama unatubu bila kuacha dhambi. Toba inayoleta msamaha ni toba ile mtu anatubu kwa kujutia na kumaanisha kuacha. Katika Luka sura ya kwanza, Luka sasa sura ya kwanza na mstari wa 77, maandiko yanasema, uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Maandiko hayasemi uwajulishe watu wake wokovu katika kutubu kwao. Maana yake wokovu unakuja kwa mtu anayetubu na kusamehewa. Kumbe wako wanaotubu na hawasamehewi. Wewe unasema Mungu nisamehe, alafu unaendelea kufanya maovu. Unafikiri wewe msamaha utakuja wapi? Toba inakuja kwa mtu anayetubu na kumaanisha kuacha dhambi. Ndio maana hata Yesu anasema tubuni na kuiamini Injili. Injili, neno wengi waga hawajaelewa kwamba Injili ni nini. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kwanza tukianza kwenye Marko sura ya kwanza, Marko sura ya kwanza mstari ule wa 15. Marko sasa sura ya kwanza na mstari wa 15, maandiko yanasema akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Sasa kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, Warumi sasa sura ya kwanza na mstari ule wa 16, hapa maandiko yanasema, Warumi 1:16, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Kumbe Injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu, na wokovu huja kwa mtu anayekubali kutubu dhambi zile na kumaanisha kuziacha. Kumbe ikiwa tangu matumboni mwa wazazi wetu tunasema uongo, ndio maana uongo ni dhambi iliyokamata sana dunia. Wako watu jamani ni waongo, yaani ni waongo, waongo wa mchana kweupe. Hivyo unapokuwa unatubu ni kumsihi Mungu hata zile dhambi ambazo umeshawahi kusahau, mwambie Bwana nisamehe. Mungu anasema unikumbushe. Mwambie Mungu, Bwana nakusihi. Ikiwa Mungu yeye anasema umkumbushe, na wewe mwambie Mungu nikumbushe. Hey, ni wapi Mungu nilipokosea? Hebu jaribu kuangalia. Mungu anasema tumkumbushe kwenye Isaya sura ile ya 43 na mstari wa 26. Isaya sura ya 43 mstari wa 26. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unaona, eleza mambo yako, mwambie Mungu, Mungu naomba nikumbushe, ni maeneo gani napaswa kufanya matengenezo, ni maeneo gani bado sijatubu kikamilifu. Tubu, Mungu atakukumbusha. Mungu ni mwaminifu. Tubu, mwambie hata maovu unayokwisha kufanya nikiwa tumboni kwa mama yangu huko, na yatubu. Wewe tubu tu, wewe tubu, mweleze Bwana nisamehe. Yamkini kuna dhambi nilizifanya nikiwa mtoto nikawa hata nishaga jisahau, naomba unisamehe. Tubu dhambi za nafsi, maana katika nafsi pia watu wanafanya dhambi. Hizo dhambi unazofanya mwanadamu ukiwa umelala ndotoni, unashangaa unafanya uasherati kwenye ndoto, hizo dhambi zinafanyika rohoni. Watu wanapokuta nalishwa vyakula ya kichawi kwenye ndoto, hapo hizo dhambi zinafanywa na nafsi. Kuna dhambi zinazofanyika nafsini na zinamfunga mtu, na kuna dhambi zinazofanyika mwilini. Mara nyingi dhambi za nafsini huwa mtu anazifanya pasipo kukusudia, ndio dhambi ambazo mtu hajakusudia ila anafanya dhambi hizo, nazo ni dhambi. Kwa hiyo toba ya kweli ya kutoka ndani ya kumsihi Mungu nikumbushe, ndiyo toba inayoleta badiliko. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa mtu akawa anaongea mauongo, yuko tumboni kwa mzazi huko anaongea mauongo, na ni dhambi zinamfunga. Ndio maana umesikia wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea, wakisema uongo tangu tumboni kule. Ndio maana utafikiri dhambi zinaanzia duniani, tangu tumboni huko shughuli inaanza huko huko tumboni. Yaani unaanza kugombana na Mungu tumboni kule kule. Mungu anaona huu uzao huu. Yaani mtu yuko tumboni hata jeje duniani yuko labda. Ndio maana vitoto tunakuta vinapiga mateke kupu kupu kupu. Ndio maana hata Yakobo na Esau wameanza kutandikana wako tumboni. Jamani, ile dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya mno jamani. Dhambi ni mbaya, ndio maana dhambi ni mbaya. Tangu tumboni huko zinachapwa. Sasa ikiwa kumbe tangu tumboni watu wanagombana, kumbe hata uovu wanaufanyia hata huko huko kwenye matumbo, huko huko shughuli zinaendelea. Ndio maana mama yao na alikuwa mama wa Yakobo na Esau, alisikia mbona sielewi hapa tumboni hapa kuna kitu gani hapo? Akaelewa. Ndipo Bwana alileta ujumbe kwamba mataifa mawili yako tumboni huko, kabila mbili za watu nao watafarakana. Unaona, Rebeka huyu anasikia ugomvi, ngumi zinapigwa, Ni kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ile ya 25, Mwanzo 25 mstari wa 22 hadi wa 24. Mwanzo sasa sura ya 25 mstari wa 22 hadi mstari wa 24. Maandiko yanasema, watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ilikuwa ni hivi, kuishi kwa nifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Unaona, hawa wanakungutana mangumi huko huko tumboni zinaenda, maana yake wanaanza kufanya dhambi tangu wako tumboni. Umeona eh? Ndio hata uongo unaweza ukafanyika tumboni huko huko. Kwa hiyo bana, zile ni roho, zile ni nafsi zinajua, zinaelewa zinachokifanya ni nini. Kwa hiyo namsihi Bwana akupe ufunuo leo ili uweze kuelewa kwamba hata watoto wenu jamani, ombeni toba. Watu una mimba, omba toba juu ya mimba hiyo. Wewe una mimba, una ujauzito mwanamama, omba toba. Unakuta kitoto kimekosea chenyewe huko tumboni, adhabu unashangaa unatandikwa wewe mama, unashangaa wewe kitoto kile kinakuja kupata matatizo kwa sababu wako na madhara kwa sababu ya uovu wa mtu fulani, dhambi zikamwambukiza huyu huyu. Si ndio Mungu alisema wanakosea wazee huko, watoto wanakuja kubebekezewa maovu eh? Anakosea mtoto huko, anakosea baba huko, mtoto anakuja kubeba malaana. Angalia Maombolezo, Maombolezo sura ya 5. Ndio maana kuna umuhimu sana wa kuombea toba vizazi vyetu jamani. Omba toba. Una mtoto tumboni, muombee toba. Wewe omba tu toba, wewe omba tu toba. Ya nini kujihesabia haki? Ndio maana Mungu anapenda sana watu wanaokuwa wao hawajihesabii haki, watu wanaojiona wao ni wakosaji tu. Hao watu Mungu anawapenda mno, anawapenda kuliko maelezo, kwa sababu utakapokwenda kuonyesha mbele za Mungu wewe ni mkosaji, hapo Mungu atakuridhia kuliko kutaka kujiona wewe ndio mwamba sasa eh? Wewe unakaa tu na kujihesabia hesabia haki hapo, Mungu anakuwa hapendi. Na ndiyo maana kwa neno la Mungu wengi tutapata toka usingizini na kuamka. Kitabu sasa cha Maombolezo, tufungue Biblia zetu ili tupate kusoma Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Maombolezo 5:7. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Unaona, waliofanya dhambi hawako, lakini wao wanachukua maovu yao. Ndio maana kwanza anaweza unajua kuna watoto hata wengi waga wanakosesha hata wazazi wao. Mtoto anaweza kukukosesha, nikwambie, mtoto anaweza kufanya mabituko mpaka mzazi akaingia hasira, akaingia makosa kwa sababu ya mwanao. Ndio maana ombea toba watoto wako, ombea toba tumbo lako. Una mimba, ombea toba ile mimba. Yamkini kama sema mauongo huko tumboni, omba toba. Mungu anakutakasa, Mungu anasamehe. Maana toba huwa inaondoa hata magonjwa. Ndio maana kuna wengi wengi pia wanaoteswa na magonjwa. Magonjwa mengi yanasababishwa na dhambi kabisa kabisa. Japo sisemi kama wewe unayeumwa basi ni muovu. Kwenye Zaburi sura ya 103, Zaburi sura ya 103 mstari wa 3, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Unaona, maovu na magonjwa yanaambatana. Mtu alifanya maovu huko akapata maukimwi, sababu ni dhambi. Mtu alifanya hiki akapigwa akatolewa ngeo akaugua, sababu ni dhambi. Kwa hiyo hata magonjwa mengine yamekuja duniani ili mwanadamu afe, kwa kuwa Adamu na Hawa walipofanya dhambi katika bustani ya Edeni, hivyo mwanadamu mauti ilimwandama, na kinachosababisha mauti, maovu yatakuwa yanakuja juu ya uso wa mwanadamu.
Kwa ajili ya kumletea tu mauti. Kila kitu kinachoonekana kwa ajili hii tu lengo mtu tu afe, sababu ni kutimiza andiko lile. Mambu yanamuuma mtu anaugua malaria hatimaye afe, ili tu andiko litimie, yeye mwanadamu atakufa. Kwa hiyo vitu vya kuua watu vilianza kuonekana. Kwa hiyo kifo, magonjwa yanasababika, chanzo kikubwa ni dhambi. Ndio maana wengi wanakuta hawataki kuokoka, wanataka waombewe tu wapokee muujiza. Unakuta watu hawaponi. Kwa nini? Hawataki kuacha dhambi. Chumvi za upako watazikanyaga sana, mafuta watakunywa mpaka yani haya mafuta watayaoga mpaka nguo ziloe, hawatapona kwa sababu hawataki kuacha dhambi. Mtu yuko tayari kapewe keki za upako huko chumvi, lakini kuacha dhambi hamna. Kwa hiyo ni kumsihi Mungu atusamehe. Kwa hiyo kila mmoja wetu atakwenda mbele za Bwana kutafuta uso wa Mungu, kumwambia Bwana, nikumbushe nilipokosea, nikafanya mabaya tangu tumboni, nikasema mauongo. Msihi Yesu, yeye ni mwaminifu, anangoja tu mtu aje kuomba toba. Baba, nakushukuru kwa watu hao ambao wamesikia maneno yako ya uzima. Nakusihi yeyote atakayekuja mbele zako kitubu, Bwana msamehe. Nafunga malango ya giza, malango ya kuzimu na mauti, na yeyote aliyefanya dhambi tangu kuzaliwa, Bwana ukamtakasa kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen.